Juu ya mbegu unazopanda ili upate faida, ili upate faida sasa na baadaye, ili upate faida sasa na baadaye kwenye maisha yako na watoto wako. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu tumejaribu kuangalia kwenye mtazamo ambao Mungu mwenyewe aliutengeneza. Ina maana Mungu mwenyewe ndo anayetoa mbegu. Na hata hapo mwanzo tunaangalia katika kile kitabu cha Mwanzo, utaona juu ya Mungu mwenyewe, yeye ndo aliyoanza kutengeneza hiyo mbegu. Naelewana hapo? Yeye ndo wa kwanza kutengeneza hiyo mbegu, na ndio maana tunakuja kuangalia. Hata ukija kuangalia katika hali yetu ya maisha yetu, ni pale ambapo unapoweza kuona juu ya wewe katika safari yako, vyote tumevikuta ikiwa katika hali yale ambayo tumeyakuta. Hata ukija kuangalia katika kutafakari ukuu wa Mungu, unaona haya ambayo yapo yote katika yote ndani ya Mungu mwenyewe alivyoweza kuyafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Unaangalia hata mti huo, mbegu yake ilitoka wapi? Unaangalia hapo mbegu yake ilitoka wapi? Na vitu vingine mbegu yake ilitoka wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata iko chako cha mfukoni kilianzia wapi? Lazima uweze kujua tunaposema habari ya mbegu imeanza wapi. Ina maana ni kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni kusudi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Umenielewa eh? Ni kusudi la nani? Kumbe hata hiko ulichokuwa nacho ni kusudi ya nani? Kwa sababu Mungu mwenyewe alianza kuweka hiyo mbegu. Mbegu ilianza kumea, na hata leo tukakaa mahali hapa kwenye kivuli, na hata leo tunaweza kuangalia vitu mbalimbali. Tuangalie kwenye Mwanzo 1:11 mpaka 12. Twende moja kwa moja.
Amina, ndasoma.
Amina.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake,
Mungu akasema, ambazo mbegu zake ziko hazionekani. Ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi? Na wewe mbegu unayo. Amina. Ndio maana leo tunasema kuja kupanda nini? Mbegu kwa ajili ya kitu kinachokuja, kwa ajili ya baraka ndani ya familia yako, ndani ya jamii, ndani hata kule katika sehemu mbalimbali, ili neno la Mungu lipate kufanya nini? Kufika huko. Haleluya, haleluya.
Amen. Ikawa hivyo, nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema.
Mungu akaona kuwa ni nini? Ni vema. Na ndio maana hata siku ya leo tumekaa hapa, Mungu ameona kuwa ni nini? Ni vema kuja kukaa mahali hapa. Sio umepoteza muda, wala sio siku imekwenda bure, bali Mungu anakusudi na wewe siku ya leo. Mwambie mwenzako, Mungu anakusudi siku ya leo. Anataka aone, anataka aone, kwa sababu hivyo vyote vimetoka kwake. Hata hiko kilichokuwepo kimetoka kwake. Kwa kuwa maisha yetu yote tunamtegemea nani? Tunategemea Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tuweze kujua. Ndio maana unaona hata juu ya maisha yetu yalivyo, pale ambapo Tumaini lake yeye, kwa kuwa vyote vimetoka kwake, kwa kuwa vyote alitengeneza yeye. Hata maisha yangu alitengeneza yeye, hata uchumi wangu alitengeneza yeye, hata hivi nilivyo ametengeneza yeye.
Amen.
Lazima ujitafakari. Ndio maana tunapofika katika hatua hii ndani ya dekania au jimbo, pale wanapoweka taratibu, unaposikia juu ya kupanda mbegu, ujue hiyo ni mbegu ambayo inatakiwa izae, ni mbegu ambayo lazima iwe na mafanikio, ni mbegu ambayo hata watoto wako wapate kuona, ni mbegu ambayo kila mmoja apate kushiriki sawasawa.
Amina.
Kwa lazima uweze kujua hili ni kusudi la Mungu. Aliweka toka hapo, akakaa akafikiri, akajua huyu mwanadamu lazima niweke, nimpatie mbegu. Mbegu ndio urithi wake ndani ya maisha yake, ndani ya safari yake. Hakika nakwambia hata leo wewe haujapoteza kinachofanyika. Ifikie muda, toa sawa sawa na mpango wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Amina, amina,
Amina.
Twende tuangalie Wakorintho 9:10 mpaka 11.
Korinto 9
Wakorintho wa pili sura ile ya 9 aya ya 10 11.
aya 10 anasema
Aya ya 10 11. Sasa
Haya, nasoma. Na yeye apaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Mwenye kupanda Rudia vizuri, soma vizuri, tulia. Tulia vizuri. Watoto wa Mungu wamekuja kusikiliza leo. Wewe tulia, sikilize, soma vizuri.
Narudia. Na yeye ampaye mbegu,
Na yeye ampaye mbegu
mwenye kupanda
mwenye kupanda
na mkate uwe chakula,
na mkate uwe chakula,
atawapa mbegu.
Atawapa mbegu, hakika atawapa nini?
Mbegu.
Mbegu si tumeshapewa, kwa sababu mkate wa kila siku si tunapata mkate wa kila siku.
Ndio.
Hata leo haujapata mkate?
Tumepata.
Naam. Halo, halo.
Halo.
Wangapi hawajala leo? Wangapi hawajapata mkate wa kila siku? We nyosha tu, kama hujala nyosha. Nyosha. Kweli nyosha. Kumbe wote tumefanya nini?
Tumepata.
Tumepata. Ina maana yeye anayetupa hizo mbegu na yeye anayetupa mkate wa kila siku, ambaye tayari ndani ya maisha yetu, katika safari yetu, anasemaje?
Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ina maana moja kwa moja hapo kila mmoja na mbegu, si ndio? Pale ninapokuja kutoa katika hayo ninayotoa, ndani ya yale yote kuna kitu hapa ambacho Mungu atakifanya. Hiyo mbegu lazima itazaa, hiyo mbegu itazaa, hiyo mbegu itakuwa, hiyo mbegu lazima unapanda. Unaweza ukapanda punje moja, lakini katika mwindi hauvuni mmoja, si ndio? Utavuna punje moja?
Hapana.
Si ndio? Aha, kumbe sawa sawa yale ambayo Bwana amenikirimia ndani ya kile ambacho nimekiandaa siku ya leo, haujapoteza wala haujapoteza, kwa sababu nitakuja, nitapanda. Nikishapanda tayari itafika hatua lazima nitakwenda sawa sawa. Ndani yake kuna vitu vitatokea, iwe ndani ya familia yako, iwe ndani ya wazazi wako, iwe ndani ya jamii yako, hata ndani ya taifa pia. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuweze kujua Mungu wetu hasemi uongo. Amina, amina. Kinachotakiwa ni kupanda nini? Ndio maana tumeulizana hapa, kuna watu hawajala leo, tumekula, si ndio? Na kama tumekula, ina maana tulitoa.
Tulivyotoa tukaenda kununua, tulivyonunua tukaja kufanya nini? Kutoa. Kwa maana hiyo, ina maana hizi mbegu zinatoka kwa nani? Zinatoka kwa nani? Hata hiko nilichotumia kula zinatoka kwa nani? Lazima uweze kujua, ina maana kile ninachokitoa ndicho kitakachoenda kuleta mabadiliko ndani yangu. Amina. Hata hapa tunapozungumza, ina maana moja kwa moja kuna kitu lazima Mungu anatengeneza. Anza kufikiri, kaa kwa hili nililosikia, ina maana tayari nianze kutoa. Naanza kutoa nini? Naanza kutoa nini? Kije kimbariki, kije kipate mafanikio. Ni kitu gani cha kumpa Bwana? Kitu gani cha kutoa sawa sawa na mpango wa nani? Wa Mungu. Kile alichonijalia. Na saa nyingine ni zaidi na zaidi. Amina. Amina. Inakuwa ngumu. Kama kweli tuna amani, hebu piga makofi, piga makofi kwa Bwana. Niweze kuona, nijue kweli watoto wamesikia neno la Bwana limeingia ndani ya akili zao. Sio tunazungumza tu. Amina, amina. Haiko sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuangalie Mathayo 13:37. Mathayo 13:37. Ujue hizi mbegu zote zinatoka kwa Bwana, na ndani yake kuna kitu ambacho tutaona huko. Inaweza kuwa katika maisha yetu lazima tuweze kujitafakari, sawa eh?
Nasoma. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Akajibu akasema, Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe azipandae zile mbegu njema, zile mbegu zinazopendeza, zile mbegu ambazo hazina uchafu aina yoyote, huyo ni mwana wa nani anayetupandia? Ni mwana wa Adamu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Mhubiri wa kwanza 2:11. Mhubiri 11, 1 mpaka 6.
Nasoma Mhubiri sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Mhubiri sura ya 11.
Sura 11.
Au unaweza ukasoma huo moja ukaenda wa 6.
Nasoma.
Paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuangalia upepo atapanda, mwenye kuangalia atazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi ni hii, au kama ni zote zitafaa sawa sawa.
Kutuelekeza. Lakini wakati huo ndani yake kuna mtu ambaye yeye hatafanikiwa. Kwa safari yako haujui, hata unayoyasikia mahali hapo ukiambiwa panda haupandi. Sasa hapa mhubiri anakwambia kabisa, sidhani kama itaweza kutokea kama hapa ambapo inapofikia katika hatua. Amina. Amina. Wewe unajua nini unalofanya, na ndio maana uko mahali hapa. Wewe panda tu, hata kama katika maisha wewe panda tu. Hali ile inaporudi katika hali ya kusitasita, wewe ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, wewe panda, kwa sababu haujui ni ipi itakayoota, haujui kwa sababu majira na wakati haujafika. Hata ile mwaka juzi itafika tu tena. Hakika nakwambia, hakika nakwambia, kila ulichokifanya kitafika tu, kitakuja, siku itakuja kutemea. Amina, amina. Lazima ujue leo we panda. Amina. Hata ukija tena wewe panda, na ndio maana itafikia katika hatua ya kupalilia. Amina. Amina. Tutaelekezana, tunaenda taratibu. Amina. Amina. Kwa hiyo wala usisite site, haujui ipi itakayoota. Amina. Amina. Ya mwaka jana najua imeshaota, kuna watu hapa nikiangalia sura zimependeza. Amina. Amina. Watu wamesuka misuko mizuri, watu wamekaa katika hali nzuri, heleni zinang'aa, hata mambo ukija ukiangalia, watu.
Hakika Bwana amesema. Amina. Jibu. Kama kwangu alijibu, hata wewe amejibu. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lazima tuweze kukaa kujua. Sawa eh? Wewe andaa. Andaa huo moyo wako. Andaa. Lakini katika hizi mbegu pia zinakwenda. Tunakwenda katika hali pia ya kuharisisha watoto wetu. Amina.
Amina.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lazima tuharisishe na watoto. Twende Mathayo 13. Misali 13:22. 22 yeye. Misali.
Mithali 13:22. Tasoma. Mtu mwema huwaachia wana wanawe urithi na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Misali 10. Kumbusha inaonyesha juu ya kuachia watoto wetu. Amina. Na katika safari hii ya wokovu lazima uachie watoto urithi. Tunapata tabu pale ambapo inapofikia katika hatua, kwa sababu baba yangu hakuniachia urithi huo, baba yangu hakuweza kupanda mbegu kwa ajili ya kile ambacho kinachotakiwa ndani yangu, na ndiyo maana inapofikia hatua nataka niende, narudi, narudi nyuma, narudi nyuma, kila nikitembea narudi nyuma, siwezi kusonga mbele. Na ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo. Sasa leo wewe ambaye uliopata hiyo neema lazima uweze kujua, anasema mtu mwema huachie watoto wake urithi. Ila wewe unaweza katika swala hili la kupanda mbegu, panda mbegu kwa ajili ya watoto wako pia. Wape watoto wako, wape watoto wako, wape watoto wako urithi, waweze kukaa pamoja, waweze kukaa pamoja. Amina. Na wewe pale uketio wewe na watoto na wenyewe wache waburudike, wakae sawa sawa, kama vile ambavyo tunavyokwenda katika urithi ule pale katika tegemeo ndani ya Mungu wetu, ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. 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 Lazima uachie urithi. Mwambie mwenzako uachie urithi watoto wako. Panda mbegu kwa ajili ya watoto wako. Hey. Halo, halo. Halo, halo. Hey. Panda mbegu kwa ajili ya watoto wako. Twende Mithali hiyo 19, 19, 14, 19, 14. Panda mbegu kwa ajili ya watoto.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Umeona umlisishe nani? Mtoto wako. Hapa anazungumzia habari ya nyumba, lakini katika nyumba ya Bwana ni ndani katika safari yetu. Amina. Ndani ya safari yetu ya wokovu, kwa sababu akishajua mwili wako ni hekalu la Bwana, hataweza kulichezea, hawezi kwenda kwa ulevi usiofaa, madawa ya kulevya au vitu vingine. Katika yale yote machukizo hataweza kutembea, kwa kuwa tayari hofu ya Bwana iko ndani. Mimi baba nimemtengenezea mwanangu, hata leo najivunia juu ya mwanangu, juu ya mwanangu. Nilivyokuwa napanda, nilivyokuwa napanda, nafanya sawa sawa na mpango wa Mungu. Nilikuwa naona mwanzoni kama napoteza, lakini neema imemzukia kiasi ambacho najivunia. Yuko mbali na mimi niko huko, lakini anakushirikisha mambo ya mbinguni, anakushirikisha ndani ya maisha. Nataka nikwambie hata wewe leo panda, mpe mtoto wako urithi, mpe mtoto wako urithi. Hakika nakwambia kuna faida ipo. Panda mbegu kwa ajili ya mtoto wako. Amina. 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 Leo Ndio maana nikakwambia ni kitu pekee, inakwenda tofauti, inakwenda tofauti. Kama unao 10, shauri yako wewe, panda kwa ajili ya watatu. Kama una watano, 6, 7, 8, 9, 10. Amina.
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 Tobiti 1:4 mpaka
Anasema basi nami nilipokuwa nikikaa kwetu katika nchi ya Israeli, nikali kijana bado, kabila nzima ya Naftali baba yangu walijitenga na nyumba ya Yerusalemu,
Walijitenga na nyumba ya Yerusalemu. Sikiliza vizuri.
ambayo kwamba palichaguliwa katika kibali kabila zote za Israeli, ili makusudi kabila zote watoe kafara huko.
Angalia hapo. Huyu ni baba.
Hata na hekalu la makao yake aliye juu likawekwa wakfu na kujengwa huko kwa ajili ya vizazi vyote vya milele. Basi kabila zote waliojitenga pamoja na kabila ya Naftali baba yangu walimtolea kafara yule Baali mtamba wa ng'ombe Yerusalemu wakati wa sikukuu, kama walivyoamriwa Waisraeli wote kuwa agizo la milele.
Basi
Kuchukua malimbuko na zaka za mazao yangu na manyoya ya kwanza ya kondoo.
Hapo naomba urudie vizuri.
Aya ya 4. Nilipokuwa nikikaa kwetu katika nchi ya Israeli, nikali kijana bado, kabila nzima ya Naftali baba yangu walijitenga na nyumba ya Yerusalemu ambaye
Ina maana hao walikuwa ni wa na inaweza kuwa kabla ya uokovu hata wewe ulishaenda, kabla ya kupata hiyo neema ulishakwenda, kwa sababu mwanzo nilikuwa wapi? Mwanzo nilikuwa wapi? Na ndio maana lazima uweze kutoka huko. Angalia hapa juu ya walivyokuwa wanakwenda kwa Mungu Baali, na ndivyo ilivyo. Yule Mungu Baali anatembea kwetu, anatembea kwetu kwa sababu pale tulipokaa haiko sawasawa. Ndio maana inapofikia kuna mila na desturi ambazo zinazofanyika, kila nikitaka kutoka narudishwa, narudishwa, narudishwa. Leo unaposikia habari hii lazima ubadilike, anza kujitafakari. Wewe ni nini ambacho kipo? Baba yako ni mangapi ameyafanya ndani ya familia, ndani ya kwako wewe, hata katika maisha yako. Na wewe mwenyewe kabla ya kupata huo wokovu ulitembea katika njia gani? Ndio maana tunapata tabu pale inapofikia katika hatua tunapoambizana juu ya swala zima la utoaji ni ngumu, kwa sababu ya nafsi, kwa sababu ya roho imekamatwa, imekamatwa. Na ndio maana unaona hapa Tobiti alikaa akajitenga, akakaa akajitenga na baba yake, akasema sifati ya baba, sifati. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata wewe itakuwa ufuati. Amina.
Amina.
Wewe ni mtakatifu, mtoto wa Mungu. Tunategemea kupata bendera huko juu, sio eh? Katika mbio na wewe wa kwanza.
Amina.
Nipigie makofi. Wewe wa kwanza ndani ya Bwana. Na ndio maana hata leo utafanya yale ambayo Mungu anakuagiza, utafanya kutokana na taratibu za Mungu. Hautakuwa na moyo mgumu, hautakuwa na ile hali ya kuofuofu wala kutengeneza mabaya katika yote.
Utawaza yale matakatifu, hata kile ulichokuwa nacho utakaa utasema hapana, nilibeba kidogo, ngoja siku ya kesho, kesho kutwa, nani njoo uchukue, nani njoo uchukue, ili Bwana apate kujitukuza mwenyewe. Amina. Hey, lazima utoke huko. Ukiona kuna moyo wa kusitasita, ujue uko sawa sawa, ujue uko sawa sawa. Amina. Hey, lazima tuanze kuangalia, tuanze kuangalia vizuri, sawa. Lazima hizi mbegu tunazopanda ziote na ziwe na mazao mazuri. Amina. Kile ya mkutano unaokuja mbele yetu, wangapi? Karibu, lakini naona kuna mmoja wawili hawajanyosha. Toka kwenye viuno vya baba.
Amina.
Toka kwenye viuno vya baba, anza kutembea mwenyewe. Amina. Amina.
Amina.
Hey, anza kutembea mwenyewe. Toka kwenye viuno vya baba. Mwambie mwenzako, toka kwenye viuno vya baba yako. Anza kutembea mwenyewe.
Anza kutembea mwenyewe.
Tufanye yale yanayompendeza Mungu. Amina. Ili tupate baraka. Sio kila siku sisi tu wasindikizaji. Tunasikia tu baraka, njoo mchukue baraka, mbarikiwe, sijui magari, sijui nini. Kwani huku hakuna baraka? Halo, halo. Kumbe mbegu yangu inayopandwa inakuwa sio sawa sawa, si ndio? Inaweza kuwa ni chafu mbele za Mungu. Twende kwenye Malaki hapo. Twende Malaki 2 mstari wa 3. Tuone. Maana tunaweza tukapanda mbegu, kumbe mbegu zetu inakuwa chafu.
Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, na mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo.
Angalieni.
Angalieni,
Angalieni, ningesema mimi, mngesema hapana. Yule alikuja kaka moja, akaja baba moja. Kumbusha, hakika anasema angalieni, angalieni. Hilo ni onyo ambalo lipo mbele yetu. Amina.
Yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo.
Vile kile ambacho hakiko sawa sawa, komia inaweza kawa hata mimi. Hapana, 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 hapana. Leo nasema lazima nitoe kilicho chema, lazima nimwambie huyu Bwana, lazima nimwambie leo, niseme na Bwana leo. Lazima nianze kutafakari ndani yangu, hiki ninachomtolea ni sawa sawa, kwa sababu hakipaka nyuso zetu mavi. Ndani yake nitatembea na laana, nitakataliwa, hata itafikia katika hatua nitajificha, nitajificha usinione, kwa sababu ya aibu ya kile ambacho kilichofanyika hakiko sawa sawa, hakiko sawa sawa. Nataka nikwambie leo, amina, Amina, watoto wa Mungu.
Amina. Amina.
Leo toa sawa sawa, ili mambo yaende sawa sawa na mpango wa nani? Wa Mungu. Amina.
Amina.
Kwa nini tupakwe nyuso zetu mavi? Kwa nini tupate laana? Kwa nini? Muulize mwenzako, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini?
Tubadilike. Amina. Haya, tumsifu Yesu Kristo. Hayo ni mambo ya Bwana. Amina. Na ndio maana unaona kutokuridhika inaleta tabu. Ukiangalia kwa ndugu yetu Hagai 1:6 hapo utaona. Hey, lazima ulizike. Lazima ulizike. Anza Mhubiri. Soma hata andika na Mhubiri 6:7. Yesu Kristo. Lazima tubadilike. Amina. Kufanya tufanye kwa imani. Tufanye kwa imani. Tukiweza kufanya kwa imani, ndipo pale utakapoweza kuona kila kitu ndani ya haya tunayoyafanya.
Yakobo 2:16-20. Kwa hai. Amina.
Amina.
Lazima uamini hivyo, kwa sababu unaambiwa hata mashetani anafanya nini? Yanatetemeka. Ha! Kumbe inapofikia katika hatua ya Bwana katika ndani ya kusudi, ujue kabisa. Na ndio maana nikakwambia kabisa, hata pale ilipofikia katika hatua nikawa nawaza juu ya sogea, lakini zaidi katika kutoa, na kutoa iendane na sawasawa na Mungu. Na ndio maana hata leo unaona niko mahali hapa, hiyo yote ni kwa ajili ya kutoa, hiyo yote kwa ajili ya mbegu ambayo ni kwa sababu tunaanza kuwakaa sawa sawa. Sasa tunaenda kwenye hatua nyingine, tunaenda kwenye hatua ya maombi, sawa eh? Amina.
Inasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao hufa kwa mwili gani? Ewe mpumbavu uipandayo, ewe mpumbavu uipandayo haikui isipokufa, nayo uipandayo utakaokuwa, ili chembe tupu, ikiwa ni ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Tumsifu Yesu.